Tumepata fursa nzuri ya kuhudumia wageni hawa kwenye upande wa usafiri. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, wageni hawa wamepokelewa na magari ya BSH. Sisi kama BSH tunatoa huduma ya usafiri kuwapokea wageni kutoka airport, kuwaleta kwenye mkutano, kuwapeleka kwenye mahoteli, lakini pia tumepata fursa kwenye kipengele cha utalii. Wakimaliza mkutano, tutawahudumia kwenye utalii waweze kuona vivutio vyetu vilivyoko Tanzania pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuletea fursa nzuri, tunafanya kazi na mambo yetu yanaendelea vizuri.
Kwa mara ya kwanza historia inaenda kuandikwa katika ardhi ya Tanzania, na huu ni mkutano mkubwa wa masuala ya nishati barani Afrika. Mgeni njoo, wenyeji wapone, na baadhi ya wenyeji wameshaanza kuponapona na wakitumia fursa ya kuwepo kwa mkutano huu wa nishati Afrika katika kupata mawili matatu, hususan katika eneo hili la biashara.
Kama BSH tumejipanga, tumekuwa na maandalizi mazuri ya magari mengi. Kwa mfano sisi kama BSH tumetoa magari 150 kwa ajili ya kuhudumia ugeni huu. Kwa hiyo tumejipanga kwa upande wa madereva kuweza kuwa na utayari wa kuwahudumia wageni wetu. Tumejipanga upande wa magari, tuna magari ambayo yameandaliwa vizuri, yamekaguliwa vizuri, ni masafi na ni executive kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji ya wageni hawa. Maana huu ugeni ni VIPs na BSH tuna VIPs cars, tuna huduma nzuri. Kwa hiyo tumewahudumia mpaka sasa hivi leo siku ya tatu, hakuna complain yoyote kwenye upande wa usafiri. Tumejiandaa vizuri, tumeweka mtu airport kwa ajili ya kupokea, tumeweka mtu huku kwa ajili ya kuwapokea, pamoja na kwenye mahoteli yote tumesambaza staff wetu. Lakini na mimi pia mkurugenzi niko hapa kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri.
Sisi kama madereva wa kampuni wa BSH tunawapokea wageni airport, kwa wakati na kuwapeleka sehemu husika bila shida yoyote, na tunawapokea na kuwaonyesha mazingira ya Tanzania ili hata siku nyingine kama kuna wakiwa wanawaza vile vitu ambavyo tumewaonyesha vikiwapendeza zaidi, wanaweza karudi kwa jambo lingine.
Tuko vizuri kwa sababu kidogo elimu ipo, kwa hiyo tunawaonyesha mandhari ya Tanzania, tunawaonyesha namna Tanzania ilivyo, tunaitangaza Tanzania kiufupi.
Kama tumeweza kuhudumia watu 1000, mnahisi tunaweza tukashindwa kuhudumia mikutano mingine? Na mpaka serikali imetuamini, imetupa fursa hii adhimu kuhudumia ugeni mzito kama huu, maanake BSH tunaweza. Karibuni tuwahudumie kwenye magari, kwenye utalii na kwenye mambo mengine yanayohusu hospitality. Karibuni sana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.